Kwa kweli kwanza pongezi nyingi kwa AZAM FC. Wameweza kuingia kwenye makundi kwa ushindi mnono sana. Manake leo kuna 7, kabla yake kulikuwa na 2. Kwa ujumla wamewafunga KMKM bao 9. Kwa hiyo ni ushindi mnono sana, nawapongeza sana AZAM FC. Lakini kwangu mimi muhimu zaidi ni ubora wa timu ambayo inakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano kwenye hatua inayofuata. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana AZAM FC. Tunaamini kwamba ile ndoto ambayo niliwaambia mara ya kwanza kwamba kwa ubora wa timu zinazotoka Tanzania safari hii katika klabu bingwa barani Afrika na katika kombe la shirikisho, hatuna mashaka kwamba timu zetu zitacheza fainali zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana AZAM FC, na leo kwa sababu wameshinda magoli 7, fedha zao za goli la mama kwa kila goli ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo leo wameibuka na shilingi milioni 35, lakini kulikuwa na fedha zao zingine shilingi milioni 10 za kule Zanzibar. Nilikuwa kwenye jukumu jingine, nilikuwa sijawapa. Kwa hiyo leo nimewapa jumla shilingi milioni 45 za goli la mama. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, anawapongeza AZAM FC, anawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Amefurahi kwa kiwango chao, anaamini kwamba timu yoyote itakayokuja barani Afrika mbele ya Azam tunayo timu nzuri ya kutuwakilisha. Lakini zaidi ya hapo, anaomba wachezaji waendelee na moto ule ule, wajue kwamba wanacheza kwa ajili ya timu yao, wanacheza kwa ajili ya Tanzania, wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo waendelee kupambana na yeye ataendelea kuwaunga mkono. Na wakifika robo fainali, goli la mama linatoka milioni 5 linakwenda milioni 10, nusu fainali milioni 20, fainali mzigo mnene.
Ulitarajia mvua ya mabao ya namna hii?
Hawa wachezaji jana, niwape siri, jana walinipigia simu, tena simu ngeni, hata almanusura nisiipokee. Wakasema bwana, sisi wachezaji wa AZAM FC tumekupigia, tunaomba tukuambie mapema kabisa, kesho jipange. Jana waliniambia wanafunga leo magoli 8. Nikamwambia nyinyi haiwezekani, 8 vipi? Si hata mngefunga nusu kule Zanzibar. Wakasema sisi tunafunga 8. Bwana, wameni challenge. Yule jamaa mlikuwa mnanichora mwaka juzi yule leo kapepea kweli kuongeza hela. Maana mimi sikutarajia kama wangefikisha magoli. Hawakufika 8, wamefika 7, lakini kwa kweli wamefunga magoli mengi kinyume na nilivyotarajia. Nilijua pengine watashinda, lakini sikujua wangeshinda magoli mengi namna hii. Lakini muhimu zaidi ni timu nzuri, pressing nzuri, midfield zao ziko vizuri, wanafunga vizuri magoli mazuri, yani everything is fine.
Unaiona AZAM FC ikifika robo finali au nusu finali kwa
Naiona kabisa kabisa, sio robo finali wala nusu finali. Naiona Azam ikienda kucheza finali. Maana sasa tushaanza kuzoea Tanzania. Kila mwaka haya mashindano ya kimataifa kuna timu yetu inacheza finali. Kwa mwaka huu unaziona kabisa timu za Tanzania zote zinakwenda makundi, zote zitakwenda robo finali, zote zitakwenda nusu finali, na inshallah timu za Tanzania zitacheza finali, klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Kwa namna ambavyo unaona timu zetu nne.